Hapa sasa nimekuja kuelezea programu ambazo zipo. Nilisema mimi BF Suma niwaambia kwamba mimi niwe mtumishi wenu. Mimi nitakuwa kiongozi ambaye nitazunguka kila mahali, nitawaelezea watu ili vitu ambavyo BF Suma inawekeza kama seminar na events na promo zi make sense kwa watu. Kwa hiyo nipo hapa leo kuzungumza mambo mangapi jamani? Mangapi we? Matatu. Kwa hiyo ukiniona hapa nione kama vile top leader Mwijage, lakini ona kama vile management ya BF Suma. Kwa sababu mara nyingi kunakuwa kuna semina zinafanyika alafu mimi nakuwa sizifurahii zile semina. Kwa hiyo nikasema mwaka 2026 nitahakikisha nitatumia uwezo wangu, nitatumia maarifa yangu, nitatumia hela yangu, nitatumia mafuta yangu ili event za BF Suma ziwe nzuri. Kwa jambo la kwanza tunaenda kuzungumzia kuhusu uzinduzi wa bidhaa. Uzinduzi wa bidhaa ambazo ni bidhaa gani? Bidhaa ile inaitwa Pure and Broken, mnipata ile nyingine na Antida ile kuna mpya zinazinduliwa tarehe 20. Alafu tazungumzia promotion hii nimetumwa na management, je niwaambie promotion ya nini style nini ile mama unashindaga zile Rising Star. Alafu tazungumzia event ambayo ni matata sana inaitwa nini? Inaitwa X-Power Money Club. Umenipata? Kwa hiyo hivyo vitu vitatu nakuja kuvizungumzia hapa. Sawa jamani? Kama unaelewa sema ndio basi. Ndio. Sema ndio. Alafu unaona vijana wengi umemsimameni bana. Vijana wanakuja unakaa babu kijana babu. Unatetea huruma. Weka vitu vyako chini, huwezi kuibiwa. Safi kabisa. Haya. Mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako mwambie nakupenda kutoka moyoni. Alafu mkumbatie. Kuna watu hawajakumbatiwaga hata na wazazi wao. Jamani, makumbato linafanya nini? Lina dawa. Umeona? Safi. Alafu mgeukie tena. Sasa mwambie kwa Kiingereza I love you. I love you. Alafu malizia sema I love you kama binadamu wengine. Asiwe na mawazo mabaya huyo kwa sababu nawajua watu. Safi, ajipigie makofi, kaa chini sasa. Safi sana, umetosha. Sasa jambo la kwanza naenda kuzungumzia kuhusu event ya muhimu sana inaitwa X-Power Man. Sema X-Power Man. Sema X-Power Man. Wanaume mpo? Wanawake mpo? Yes. Sasa hii ni event special sana. Sasa kabla sijaanza kuielezea, naomba wanawake wote waje mbele hapa. Wanawake, mabinti, warembo, piskali, wote mje mbele hapa. Simameni hapa mbele kabisa, safi kabisa. Wote safi kabisa hapo. Safi kabisa. Safi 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 safi. Sasa huku nibaki na wanaume alafu huku wanawake. Naanza na wanawake. Okay? Wanawake mpo? Wanawake mpo? Wanawake mpo? Wanawake mpo? Okay, moja ya vitu ambavyo wamama huwa wanawaambia watoto wao wa kiume wanapokuwa wanaoa, huwa wanaanza kuwakanya juu ya wanawake. Mje kugundua hicho kitu? Anaanza kumwambia hawa wanawake, yani mama yako anakuambia. Mnipata? Sasa wewe mwanamke una nafasi kubwa sana ya kufanya mambo yafuatayo. Una nafasi kubwa ya kuwafanya wanaume wawe jinsi watakavyokuwa unavyotaka wewe. Mwanamke ukiwa haueleweki, mwanaume anakuwa haeleweki. Sasa na wewe ndiye ambaye unampa philosophy mwanaume tangu akiwa tumboni, unaanza kumwambia unachokitaka. Ndio maana asilimia kubwa ya wanaume wengi huwa wanawapenda mama zao. Kama unaelewa piga kofi moja mdada. Piga la pili, piga la tatu. Lakini tunakuja kibiashara sasa. Kibiashara wanawake wengi sana wana tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza, huwa wanaamini haraka na wanaanza haraka biashara. Wanaamini chapu. Ukimkuta huyo mwanamke ambaye anachelewa kuamini, ujue huyo hapo kalelewa na baba muda mrefu sana. Ila wengi wanaamini haraka. Na hiyo ipo hata kwenye Biblia. Kwenye Biblia wanawake walikuwa wanaamini chapu haraka wanaondoka. Mwanafunzi wa kwanza wa mtume alikuwa ni mwanamke. Chapu haraka. Ila wanaume huwa wanachelewa sana. Jambo la pili ni hili hapa. Wanawake wengi kwa sababu huwa wanaanza haraka, vile vile huwa wanaacha haraka. Hello. Mambo yafuatayo wanawake wanawachanganya kwenye biashara. Jambo la kwanza, uzazi. Hebu mwambie mwenzako uzazi hapo. Yaani maana yake hivi, leo wewe mdada ukipata ujauzito sasa hivi, okay? Ukawa unafanya pointi zako 300 na kuhakikishia zitashuka hadi 100 au 50. Na baadaye mtoto akizaliwa utaanza kukomaa naye, kuhangaika naye na kupa miaka 2 hapo. Jambo la pili, mahaba. Hebu sema mahaba.
Sema kwa nguvu sasa. Sio unayoyajua wewe. Najua nyinyi mahaba yenu ya kiuni, naongea mahaba ya ndoa. Unapoolewa unakuwa chini ya mwanaume. Inawezekana ulikuwa unakuja alfajiri saa 12, ghafla majukumu ya familia yanaongezeka na kadhalika, biashara yako inakuwa haiendi kama inavyotakiwa. So umenipata? Nikupe siri sasa. Nikupe siri. Nyinyi wanawake mna uwezo mkubwa sana. Lakini kitu cha muhimu, ukitaka kuwa salama katika biashara yako, fanya kitu kimoja tu. Tafuta wanaume walete kwenye biashara, waunganishe. Kwa sababu zifuatazo. Wanaume wengi huwa wanachelewa kuanza biashara. Yaani mlete mwanaume hapa tutatumia muda mrefu kumuelewesha, haelewi. Okay? Lakini vile vile hata wakijiunga kwenye biashara wanatumia muda mrefu kusimama. Wewe mwanamke ukijiunga leo unaweza ukaanza kuuza kesho asubuhi, ukaanza kujua ni mtu kesho asubuhi, ila mwanaume hapa anaweza akatumia miaka miwili, mwaka mmoja kufika tu malengo yake. Yaani kidogo. Umenipata? Ila kuna jambo la ziada kuhusu wanaume. Siku akiingiza hela mwanaume haachi biashara. Sio point yangu eh? Aachi, yani wanaume hawaachi biashara haraka yani akiingiza hela aachi biashara fast. Ila sasa changamoto ni hapa. Wanawake wengi wanaweza kuwaleta wanaume kwenye semina, ila hawawezi kuwa influence kujiunga. Asilimia kubwa ya wanaume wengi wameinfluensiwa na wanaume wenzao. Sasa wewe mwanamke, sasa nikupe tip hii hapa. Una uwezo mkubwa wa kuinvite watu katika semina. Sasa tuna semina ya wanaume, msema semina ya wanaume. Katika hii ya semina ya wanaume tunawaambia hivi wanawake, usikae pembeni, kazi yako ni moja tu. Hakikisha wanaume wengi wanakuja katika ile semina. Sisi hapa tutazungumza nao, tutaongea nao juu ya biashara na tutawaunganisha kwenye biashara. Kazi yako ni moja tu, ni kufanya follow up. Jamani, hiyo si kazi rahisi kabisa. Simple kabisa. Lakini sio hivyo tu. Mwanaume yeyote ambaye ni baba yako mwambie aje katika ile semina. Mwanaume yeyote ambaye ni anko wako, boyfriend wako, sijui nani wako aje, kwa sababu zifuatazo. Hii semina tunaenda kuifanya sio tu ya biashara. Hii semina tunagusia mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza ni afya ya akili. Kutoka kuna expert mmoja hapa anaitwa Dr. Deo Sukambi ambaye anazungumza na wanaume juu ambavyo wanapata changamoto za akili na stress. Wanaume wengi wana stress, wana mizigo, wana mambo mengi hawezi kuyaongea. Ndio maana hata kama una baba yako, mwambie baba, kuna semina ya wanaume huku inafanyika, twende ukasikilize. Akija pale, kabla tujaanza kuongelea biashara, tutaanza kuongelea masuala ya wanaume kwanza kwa saa moja, afu baadaye ndio tunakuja kuongelea afya ya mwili, ambayo tunaongelea mwishoni afya ya nini, ya uchumi. Kuna afya ngapi jamani? Tatu. Ya kwanza ni nini jamani? Ya akili. Wanaume wengi wana changamoto za akili. Wanaume ndio wanaongoza kujiua, wanaume wanaongoza kuongea peke yao. Wanaume wengi wana changamoto nyingi sana, lakini wanaume walivyo hawawezi kuzungumza jamani. Unanipata jamani eh? Kwa sasa nikupe tipu hii hapa. Wewe una uwezo wa kuinvite wanaume wengi. Walete wanaume katika zile semina, usikae pembeni. Okay? Walete wanaume wajaze pale. Moja ya zawadi nzuri ambayo utajipa mwaka 2026, nikupe, ni pale ambapo utasponsor mwanaume kwenye timu afu atakuwa jembe. Mimi nakwambia hiyo ni zawadi hiyo. Sio, unaelewa? Zawadi hiyo yani utatisha sana yani, kwa sababu huyo mwanaume yule mmoja kwenye hiyo timu hapo, inawezekana akachelewa kuuza, inawezekana akawa mchafu mchafu, ananuka kibeberu. Yeye msema kunuka kibeberu. Ananuka kibeberu, haeleweki. Lakini baada ya miezi 6 mwaka, jamaa anakuwa jembe, anasimama, huyo jamaa hatoacha biashara. Yaani hawaachagi wanaume. Yaani ameelewa tayari, anaingiza hela na make sense, anakimbiza. Jamani tunaelewana? Kama unaelewa piga kofi moja basi. Piga la pili, piga la tatu, piga la nne. Alafu sema Mwijage nimekuelewa. Halo halo ya kuelewa. Haya tukaeni sasa jamani. Nakoma sasa na wanaume. Umenipata?